Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Khamis Masudi ni mkurugenzi mkuu wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation, taasisi ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya utoaji huduma misaada ya kisheria na utetezi wa haki mbalimbali za jamii ikiwemo haki za watoto, wanawake, wazee na walemavu. Sambamba na hayo na kufanya shughuli mbalimbali zenye mlengo wa kijamii kwa sababu ya kuhamasisha maendeleo kama tulivyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa ndugu zangu wanahabari, leo tumeona ni vyema tuje tuzungumze wote kwa pamoja kwa ajili ya kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Mheshimiwa wetu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ajili ya kujiandaa na kukaribisha ugeni mkubwa ambao tunautegemea utakuja nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya kufanya mkutano wa SADC. Kwa hiyo baada ya kubaini haya, nasi tukaona kama ni taasisi ambao ni wadau muhimu katika serikali, tukasema ni vyema sasa na sisi kama taasisi kwanza tuujulishe umma na serikali kwamba tunaunga mkono jitihada zote zilizofanyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mustakabali mzima wa kuboresha mahusiano ya kisiasa, ya kidiplomasia na kuweka ulinzi na usalama imara kwa ajili ya amani nchini Tanzania na Afrika na nchi wanachama waliopo katika umoja wa SADC. Nadhani kwa mujibu wa historia fupi kuanzishwa kwa SADC, masuala yote haya muasisi mkuu wa kuratibu masuala mbalimbali, masuala ya ukombozi wa vitu mbalimbali ni Tanzania. Kwa sababu kabla ya SADC kulikuwa kuna cha nani inaitwa COMESA. COMESA ilianzishwa ni kwa sababu la vuguvugu la masuala mazima ya ukombozi, masuala mazima ya vuguvugu la ukombozi wa uhuru wa nchi za Afrika. Baada ya nchi nyingi kujikomboa, ndipo ikiwemo Afrika Kusini, ndipo wakasema sasa kwamba kuna haja ya kuanzisha umoja wa nchi za zilizopo barani mwa Afrika ambao sasa ukaitwa ni SADC, ambao SADC ulikuwa na malengo makuu si chini ya matatu aidha manne. Swala la kwanza ni kuimarisha umoja katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, kuimarisha umoja katika masuala mbalimbali ya kisiasa, kuimarisha umoja katika masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama, na pamoja na kutetea maslahi mapana sana ya jamii. Kwa hiyo sasa tumeona sasa SADC mkutano huu unafanyikia nchini Tanzania, ambao kwetu sisi tunasema ni fursa adhimu, ni fursa ambayo inatakiwa isherekewe na kufurahiwa na Watanzania wote mbalimbali, kwa sababu ujio wa SADC, mkutano huu kufanyikia hapa una manufaa mbalimbali. Swala la kwanza, manufaa ya kwanza, tutaweza sasa kuboresha pato la ndani la taifa. Mfano, utapokuwa kuna vitu vingi vya utalii, watapofika wageni mbalimbali nchini kwetu hapa, watapata fursa ya kutembelea mito, maziwa, mbuga, wanyama. Kwa hiyo tutatangaza vitu vyetu vya ndani tulivyo navyo, na pia vile vile wataona halisi mbuga halisi nchini zilizopo kwetu Tanzania. Sambamba na hilo, katika moja ya shabaha za masuala mazima ya SADC ni pamoja na kuboresha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo afya, elimu, miundombinu na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujio wao hapa watapokuja, kwamba vitu vingi tutafanya mijadala mbalimbali kwa sababu ya kuboresha hizo huduma mbalimbali za kijamii. Na kitu kingine sasa tutapata kuvutia uwekezaji nchini Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais au sera sasa ambayo inasimamiwa na serikali ni kwamba tunasema tunakwenda katika Tanzania ya viwanda. Kwa ujio wa wageni kwetu hapa watapata fursa ya kuangalia, kuonyesha maeneo mbalimbali ni wapi pia wataweza kuwekeza.
Na swala hili sasa litapunguza changamoto nzima la ajira kwa vijana mbalimbali, hususani wakina wanawake na walemavu, kwamba sasa watapata sehemu baada ya kuanzisha viwanda vingi, watapata fursa pia ya kuajiriwa hata yule mtu ambaye hajasoma kabisa, kwa sababu ziko taratibu mbalimbali, viko vitengo vingi sana ambavyo sasa hii itakuwa ni fursa kwetu sisi wa Tanzania. Kitu kingine vile vile tutapata sasa fursa ya kuweza kuonyesha mila na desturi zetu, kwamba mila na desturi zetu tutatangaza kwamba Watanzania tuna mila hizi. Watanzania moja sifa yao ni ukarimu, kwa sababu utapokuja mgeni na sisi tumejiandaa vyema kwamba kuwakarimu, kuwakaribisha, kuwafurahia na mpaka pale shughuli nzima itakapomalizika na wao kurejea makwao. Kwa maana hiyo sana wao pia watapata kujionea ukarimu wa Watanzania, ile ambayo ilikuwa imeasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sambamba na hilo pia sasa tutapata fursa nyingine ya kutengeneza mahusiano mazuri ya kidiplomasia. Sasa tutapata fursa ya kukaa kuzungumza nao, kujadiliana masuala mbalimbali, kutengeneza umoja, mshikamano katika kuelekea swala zima la miundombinu kuwa imara. Pia kitu kingine, ujio wa wageni hapa watapata kuionea swala la amani, kwa sababu tunaposema Tanzania kisiwa cha amani, watapata kuona watapokuja hapa kwamba Tanzania kweli ni kisiwa cha amani, na amani hii watu waliipigania, na amani hii imeendelea kuwa endelevu toka enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa itaonekana hii amani ikiendelea kushamili na kuendelea, na Watanzania ni wamoja. Na pia sambamba na hayo, kwa sababu moja ya madhumuni makubwa ya SADC ni pamoja pia kuimarisha swala la ulinzi na amani kwa sababu ya kujilinda wenyewe ndani ya nchi ambazo katika umoja wa SADC na ndani ya mataifa mbalimbali. Kwa maana hiyo sasa hii itakuwa pia ni fursa nyingine adhimu. Moja, wao wataona amani iliko nchini Tanzania. Kwa tutakapokaa kujadili swala la amani, wao watakuwa wanaliona kwamba swala la amani linatakiwa litiliwe kipaumbele kwa kiasi gani. Na pia vile vile tutapata kujadiliana masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kisheria, ikiwemo masuala mbalimbali, kwa sababu tunasema tutajadili masuala ya kiuchumi. Moja, masuala ya kiuchumi ni kwamba tukiangalia kwa baadhi ya vitu vichache kwamba kwa mfano tunasema tuna wahisani ambao tunasema wanatoka katika nchi jirani, naweza kusema lugha kwa lugha ya kidiplomasia kwamba wanatoka nchi jirani. Wahisani wengi sana wamekuwa wa sheria nyingi zilizopo hapa. Kwa mfano ukiangalia sheria za madini ambazo zimekuwa zikifanya marekebisho mara kwa mara, kwamba zilikuwa zikinufaisha wenzetu, kwamba nchi za Afrika nyingi zimekuwa hazinufaiki. Na ndio maana hata ukiangalia serikali hii ilikuwa ikimoja ilikuwa ikiboresha na baadhi kupitia mikataba upya na kuangalia mikataba vizuri, ili kwamba tuweze kuelekea katika ule kwamba manufaa ya Afrika, manufaa ya Tanzania kuwa na rasilimali zetu wenyewe, tuepuke misaada ya wahisani ambayo yenye mlengo kandamizi kwa ajili ya kujinufaisha wao. Kwa hiyo hii pia itakuwa ni fursa nyingine kupandisha masuala mazima ya uchumi, kufikia uchumi ambao tunauhitaji kuwa kama sisi Afrika. Na itakuwa ni fursa nyingine katika kufikia yale maadhimio kwamba sasa tunakwenda kuwa Afrika moja. Kwa sababu lengo tukiwa Afrika moja kwamba tunaamini tutakuwa na jeshi letu moja, tutakuwa na fedha yetu, tutakuwa na masuala mbalimbali. Kwa hiyo hii pia ni fursa adhimu sana kwa kupitia kwa huu ugeni ambao utafika nchini Tanzania. Sisi kama taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tumefurahia sana, na tunaomba sasa, wito wangu kwenu wanahabari, kwa sababu tunasema kazi ya wanahabari ni sauti ya jamii na ni sauti ya umma, kwamba sasa kupitia nyinyi mkapate kuifahamisha jamii kwamba kwa mitandao ya kijamii na kwenye magazeti ni pamoja na masuala kwenye hizi TV kwamba kuna ugeni ambao unakuja, wananchi wakapate kuelimishwa na wananchi sasa wakapate kuelewa nini maana ya SADC, kwa sababu tunajua kwamba baadhi ya wananchi wengine wanaweza kuwa hawana uelewa SADC ni nini, makusudi yake ni nini. Kwa hiyo kupitia nyinyi wanahabari taarifa zitafika kwa wakati, na pia vile vile sote kwa pamoja tuendelee kusisitiza swala la amani, amani, umoja na mshikamano, na pamoja na kusihi kwamba sasa sote tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja kama taifa, tuungane na viongozi wetu wa serikalini kwamba tupokee ugeni huu na kuweza kufurahia fursa ambazo tutazipata nchini kwetu Tanzania. Wito wangu kwa Watanzania mbalimbali, wito wangu kwa Watanzania mbalimbali, makundi yote ya Watanzania, iwe makundi ya kisiasa, iwe hizi taasisi za kijamii, civil society organization, makampuni mbalimbali, kwamba sasa huu ni wakati muhimu sana wa kukaa kujadili fursa mbalimbali ambazo zitakuja nchini Tanzania na namna gani tunaweza tukachangamkia fursa na namna gani sisi kama sisi kuhamasishana kwa sababu ya kuukarimu huu ugeni ambao utapata kuja nchini kwetu Tanzania. Kwa ndugu zangu wanahabari, Lengo la kuwaita hapa ni kuambia tu ni kwamba sisi kama taasisi tunafurahia sana kwa hiyo fursa ambayo tumeipata, na tunaungana na Tanzania kiujumla pamoja na serikali kiujumla kwamba kupokea huo ugeni na sisi kuendelea kujulisha jamii. Kila jamii itakayokuja hapa kupata msaada wa kisheria, kushauriwa, nimeshaelekeza wataalamu wangu mbalimbali kwamba pia wao wanaeleza jamii kwamba kuna kitu kinakuja unakitambua. Kama akitambui pia apate hiyo elimu, kwa sababu pia na wataalamu hapo uchumi wapo, masuala ya fedha na wataalamu masuala ya sheria wapo. Kwa hiyo tumejipanga vyema sana, tunaungana na serikali kwa ni kitu kimoja, na tutaendelea siku zote kutetea maslahi mazima ambayo itakuwa ni public interest kwa jamii. Asanteni sana, karibuni sana, Mungu awabariki, na ninashukuru sana kwa ushirikiano wenu na kwa shughuli zenu ambazo zinapaswa kwa jamii mbalimbali. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.